Nampigia simu zangu hapokei, ila nikimpigia kwenye simu za mtu mwingine anapokea, na akijua ni nani ananikatia simu. Sielewi shida ni nini.
Ushawahi kujaribu labda kumtumia message?
Sana tu, sio mara moja anijibu, yani haonyeshi dalili yoyote.
E bwana, leo mimi mguu wangu umenileta mpaka Mburahati, wanaitaga Mburahati area, na niko hapa na familia yangu, ndugu zangu hawa. E bwana, ukisikia muuni akipenda uwaga anapenda kweli. Basi mimi leo bwana nimetafutwa na muuni mmoja kutoka Mburahati. Yeye mwenyewe anathibitisha kuwa oya, mimi manzi nimempenda, lakini sasa hivi manzi ananichunia. So mimi sitaki kuongea sana. Kwa wale watu ambao wanahitaji ushauri kuhusu mahusiano, wakuja DM, basi mimi nawakaribisha DM. So tusizungumze sana watu tukawachosha. Unajua eh? Mshikaji wangu wewe, yani ulikuwa na miaka mingapi ukagundua kuwa una uwezo wa kumpenda mtu kweli?
Si kaka, yaani kifupi siwezi kuzungumza ni miaka mingapi, maana toka nimejua mapenzi yamenichanganya sana, yaani yamenichanganya kinoma noma.
Eh? Huyu mwanamke ambaye leo hii tunataka kumweka sawa ili mradi awe katika himaya yako, ni mwanamke wangapi katika maisha yako kama unamkumbuka, katika wale wanawake ambao uliwapenda? So wale ambao mmedate have fun, no. Wale ambao umewapenda katika moyo wako.
Yaani yeye siwezi kuzungumza yani yeye nimempenda kweli, for real, from my heart.
Oh yeah.
Yeah. Kwa hata nikisema ni wa kwanza wa pili inaweza kawa amezidi wote.
Kawa ndio yeye peke yake.
Yeah.
Okay, sawa. Ndugu zangu,
Kaka.
mshikaji anampenda kweli huyo manzi au ni kwamba tunasuluhisha tu au ni kawaida yao kugombana na kurudiana?
Bro, main point iko hivi, yani kwamba mpaka mtu kakutafuta kwamba anataka kusuluhishwa mapenzi yake, kwamba basi mtu yuko serious kweli na mtu anamhitaji katika maisha yake.
Yeah. Okay.
Angekuwa muhitaji angepotezea tu kwamba anazingua basi hivyo, angeachana naye, angetafuta mwanamke mwingine, maana wanawake wako wengi. Lakini yeye mwenyewe alivyoona kwamba mwanamke mimi ndo maisha yangu na plani naye ya maisha, kwa hiyo mpaka kaamua kukutafuta wewe umsuluhishie mapenzi yake, yuko serious katika hilo.
Oh yeah. Huyo ni mwanao?
Ya huyu mwanangu.
Hongera mwanao.
Shukrani kaka.
Bamkwe. Okay, mwanangu, hivi issue kubwa ambayo ilisababisha mpaka mkagombana, mkakwazana, mkaa mbali wewe na mpenzi wako ni issue gani?
Yaani kusema kweli, yani sielewi, ni ghafla tu.
Sure.
Yeah, ghafla tu. Nampigia simu zangu hapokei, ila nikimpigia kwenye simu za mtu mwingine anapokea, na akijua ni nani ananikatia simu. Sielewi shida ni nini.
Ushawahi kujaribu labda kumtumia message?
Sana tu, sio mara moja anijibu, yani haonyeshi dalili yoyote.
Kwa hiyo wewe kama wewe binafsi hujajua labda ni kitu gani ambacho kimesababisha mpaka mkatengana mkawa mbali?
Yani sielewi kaka, yani mpaka hivi sasa umekuja na kuelezea, ni sielewi chochote.
Pole sana.
Asante.
Wewe ni mshikaji wake, si ndio?
Yeah, yeah.
Wa karibu kabisa. Labda ushawahi kujaribu kumfuata shemeji kumuuliza ni kitu gani ambacho kinaendelea?
Yeah, unajua kitu kimoja kwenye mahusiano, usiwe mtu wa kutaka kusuluhisha mahusiano ya mtu. Unajua ukiwa mtu wa kusuluhisha kuna vitu vingine vinaweza vikaja vikakutokea wewe, afu baadaye ukaambiwa wewe bwana, wewe si ndio ulikuwa kimbelembele kuja kusuluhisha. Kwa hiyo vitu vingi waga na kuwaga naongea tu kidogo na achana naye, ila siko beneti sana kusuluhisha vitu vya mtu blaza.
Kwa hiyo hujawahi kumsaidia mshikaji wako labda kumpa ushauri kuhusu huyo mwanamke?
Ah, sijawahi.
Kwa nini sasa wakati ni mshikaji wako unamuona, yani unakuwaje na mshikaji ambaye unamuona kabisa anateseka kwa sababu ya kitu fulani afu unashindwa kutatua, kumsaidia kumtatulia?
Ni kwa sababu mtu akiwa ana shida yake lazima akwambie, ni kama wewe na wewe ni mtu wake wa karibu. Mimi vitu vyake vingi vya siri aniambii, kwa hiyo na mimi siwezi nikaingia kabisa ile direct kwenye maisha yake, japo ni mshikaji wangu. Yeah, yani mimi na yeye tunaongea kuhusu masuala ya kazi, lakini ndani ya maisha yake upande wa pili sio mtu wa kuja kuniambia mimi nimpe ushauri. Yeah.
Yaani mlinyamaziana tu, si ndio? Au labda kuna
Sio mimi, ni yeye, ni yeye, sio mimi.
yeye ndo alinyamaza.
Yeah, ni yeye, sio mimi.
Kwa mpaka hivi sasa hujui kisa.
Yani sijui hatima yoyote.
Okay, sawa. Tunaweza tukampata hewani hapa.
Yeah.
Hapa.
Mambo ya mahusiano, mapenzi.
Na mapenzi yanachosha sana. Hususan ukipata watu ambao hawaendani.
Sawa.
Sasa hivi wenyewe sasa hivi vijana nataka nyumba kisasa.
Yeah.
Mtu kama huyu sasa kavaa nani angalia.
Hello?
Halo,
Habari.
salama.
Naitwa Monsuly, ni kijana mmoja hivi ambaye nimepewa mzigo wako nikuletee.
Mzigo gani?
Sijajua ni box ambalo ndani yake kuna, sijui ndani kuna nini, lakini nimepewa na mshikaji mmoja anaitwa Kevo nikuletee wewe.
Box.
Ndio.
Wewe kwangu unapajua.
Mimi sipafahamu, mimi ni mgeni kidogo.
Kwa hiyo mpaka nikuelekeze.
Ya, kama unaweza kunielekeza mimi naweza nikakuletea sasa hivi.
Haya.
Okay, ni wapi sasa? Okay. Okay, lakini subiri. Subiri. Unaweza kunielekeza. Basi ngoja Kevo mwenyewe anielekeze hapa, nimpigie afu anielekeze nione kama naweza nikaweza kufika hapo.
Haya, poa.
Ah, asante. Oi, huu ni mguu wa kutoka.
Brother. Baridi brother, si tupo wenyewe, si mnaenda na huyu.
Ushaona? Si umesema sio mbali mwana.
Si tupo baba.
Kama vipi njoo nionyeshe nyumba, hadi mimi nione kama naweza nikalifix. Kwa ndugu yangu, hii lazima tulimalize.
Baridi haina noma.
Nakubali.
Baridi baba, safari njema.
Nakubali. Da, kwa mwanangu sasa hivi unateseka na upwilu tu.
Sana kaka. Ninaomba sana.
Okay. Sawa. Sawa. Au labda ushae kumchiti hivi.
Hapana.
Yeah. Okay. Hapa ni wapi sasa?
Sasa hapa ni hivi.
Hello? Hamna habari. Mambo. Ndio mimi nilikuwa nazungumza na sasa, si uje huko hata ipo huko. Kwema. Salama. Ah, umepoa. Kijola pambe. Hivi hapa hivi vinauzwa shilingi ngapi huko Swahili?
Hivi vinauzwa shilingi 6,000, 7,000, kama kukiwa na shughuli shilingi 8,000 hadi 15,000.
6,000. Ah, waga vinapanda kutokana na niliwe.